Kwa jina anaitwa Twaha Maulidi Masud aka Kipara, lakini ukipenda unaweza ukaniita Twist, si ndio? Kipara hiki mnavyokiona mimi kwa sijui kama ninacho, lakini pale tu tulipoanza uzinduzi wa kampeni Ndalambo, wenzangu wakisimama jukwani wanataja kipara, nikakusema ala, kumbe nacho. Vipara vina namna nyingi, lakini kipara hiki ni cha busara, au sio? Kipara hiki huwezi ukakipata mpaka uende shule. Angachunguza sana vipara. CCM oye! Mheshimiwa mkuu wa wilaya na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wilaya hii ya Momba, mwenye dhamana ya kuhakikisha usalama, amani na utulivu unapatikana katika wilaya hii, lakini pia kwa kuaminiwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye kwenye wilaya hii mimi ndo namwakilisha. CCM oye!
Yugo.
Nielewe vizuri, namwakilisha kwa maana ni chama kubwa, kwa maana ya Chama cha Mapinduzi, DC yule pale, kwa maana ya serikali. Hapa tunatembea kama mapacha, hatuachi kitu. CCM oye! Watu wa ushirikiano na serikali oye! Kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi nimekuja kuisindikiza serikali yangu, kuangalia namna wanavyochapa kazi ilani ya Chama cha Mapinduzi tuliowakabidhi, kuhakikisha wanaisimamia vyema, lakini maendeleo yanapatikana kwa kasi. Leo nimekuja na mheshimiwa mkuu wa wilaya kwa kuwa amenihakikishia anakuja kutuambia nini alichokifanya, lakini ni nini wanategemea kufanya kwa uhakika. Nikasema hapana, mheshimiwa DC huwezi ukaniacha, sambamba tutakwenda sote. CCM oye! Tunduma hapa tulipo hatuna namna, unipende usinipende, lazima tuchape kazi kwa pamoja. Hutaki, tuna sehemu nyingi za kukuacha, lakini sehemu kubwa kuliko zote ni kwenye umaskini, lakini ni jela pale tuna mahabusu, si ndio jamani? Ukikataa kuendana na mtazamo wa ilani ya CCM, manake wewe unaenda kuwa mwizi, unaenda kuwa kibaka, unaenda kukataa mamlaka tuliyopewa na Mungu kuhakikisha taifa hili linasonga mbele. Ukifanya hivyo watalala mbele na wewe, lakini wakati wanalala mbele na wewe usisahau kwamba Chama cha Mapinduzi kipo. Ukiona umetingwa sana, hapa ndo pa kukimbilia. CCM oye! Ni pa kukimbilia kwa sababu gani? Wenzetu walipokataa, walipotoa ushirikiano na mheshimiwa mkuu wa wilaya, waliona njia peke yake ya kurudi dakika za lala salama ni kumvizia vizia mkuu wa wilaya ofisini kwake, sio kufanya mikutano walioagizwa kufanya. Mimi nikaambia mmesahau, mngekuja tu ofisi za Chama cha Mapinduzi, kwani nini? CCM oye! Mimi ndiye mwenye serikali hiyo. Nikimwambia mkuu wa wilaya ananisikiliza kwa ustawi wa watu wengi, lakini kwa kujua mimi ndio mwenye serikali, si ndio jamani? Aibu yao aibu yetu. Niseme nisiseme? Pasuke nisipasuke? Mambo ni hivi,
Mambo ni moto,
mambo ni moto.
mambo ni moto.
Baada ya kuwa ni aibu yao, Ni madiwani kusema hapana, haiwezekani tuendelee kufumbwa mdomo. Mheshimiwa mkuu wa wilaya haya anayeyafanya yanaonekana, utamdanganyaje mwananchi? Lakini wakajiangalia, wakajihesabu, wakasema hapana, sisi inawezekana tuna shule kuliko wao tunaoita mabosi zetu. Kwa nini tudanganywe na mtu ambaye hajaenda shule? Mheshimiwa mbunge, mwenyekiti wa halmashauri ya Tunduma, makamu wake, hakuna asiyejua shule walikimbia. Lakini madiwani hawa walioona hawa hawafai, walipojigundua wao wamelipa ada vya kutosha mpaka vidato vya 4 na kuendelea huko, wakasema hapana, utaongozwaje na jiwe? Jiwe! Mwenezi kasema, anayasema kwamba maji kwenye madimbwi yametuama kule, ni sawa kabisa. Huku ni mtiririko. Mtiririko wake maana yake nini? Madiwani wale walipokuwepo kule, japo kuwa walikuwa na chachu ya maendeleo, kwa namna walivyohakikisha wanawatetea wananchi kwa kulilipa deni, kwa kupigiwa kura kwao, wakasema hapana, mbona safari yetu inaishia hapa hapa? Hapa kwetu dimbwi halituami maji, linatembea. Leo wamekuja CCM, wanawasiliana mpaka na viongozi wa makao makuu. CCM oye! Ukiwa Chadema ukawa kiongozi, huna pa kupeleka shida zako, mpaka waziri mwenye dhamana, mpaka rais anayetokana na Chama cha Mapinduzi ukampigia magoti. Ukiwa Chadema usipomkubali rais, ukamkataa waziri yeyote mwenye dhamana, maana yake unataka uende ukaletewe maendeleo na Mbowe. Mbowe ambaye kila siku tunamuona akiuliza maswali ya unyenyekevu bungeni, kuipigia magoti CCM ndani ya bunge ili apate anachostahili ukipata kwenye jimbo lake la Hai. CCM oye! Madiwani ama viongozi hao waliokuwa wanaongoza jopo kukataa ushirikiano na mheshimiwa mkuu wa wilaya, ni dhahiri kwamba hawa ni viongozi jiwe. Ni dhahiri kwamba hawa shule hawana. Lakini naomba kwa kumalizia, mheshimiwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, kwa ruksa yako, katika vitu sivipendi ni CCM kushindwa na viongozi wa Chadema hawa niliowataja kuniambia wananizidi shule. Viwili tu. CCM oye! Nataka nitengeneze mwaliko maalumu, viongozi hawa tuandae mdahalo wa kuzungumza kizungu tu dakika 5 5 kwenye jukwaa, tukiwaambia nini tunakwenda kuwafanyia wananchi, ili wajue shule nayo ni muhimu. Inadhihirisha haya wanayoyafanya ni kwa sababu ya kutokuwa na shule. Siasa za nguvu za kuchonganisha watu ili ushinde zimepitwa na wakati. Siasa za kuwagombanisha watu, kupanda chuki dhidi ya Chama cha Mapinduzi na serikali yake zime expire. Sasa naomba niwaambie rasmi, expire date hii ilikuwa ni mwaka juzi tu baada ya uchaguzi. Kinachoendelea hapa ni kuisoma namba, na wataisoma namba kweli kweli. CCM oye! Mheshimiwa mbunge anaambia mimi ananizidi elimu, ananizidi. Anaambia mwenyekiti, mwenyekiti wewe uniwezi, labda miaka 4 ndio unaweza ukanifikia mimi. Nikamwambia mbunge, hujui unachokisema. Kwanza mimi nilivyo ni dogo janja, au sio?
Bado mbichi. Unaposema wewe ni mkongwe, maana yake upaki basi umechoka. Siasa za zama hizi ni siasa za wenye nguvu, za vijana. Lakini sio hivyo tu, mimi nimesoma, sio kama wewe. Naomba niwaambie ni kwa nini nasema hajasoma. Kasoma darasa la kwanza mpaka darasa la nne, akaona dili kuuza mahindi, kaenda kuuza mahindi, kaishia hapo hapo. Lakini ukubwani alivyojua utamu wa hela, kaingia kwenye siasa. Siasa hizi bila shule, kagundua kuna mkwamo, kaingia elimu ya watu wazima, elimu ya watu ambao muda wa kusoma hawakujua. Kasoma lakini mpaka dakika mwisho kaondoka na zero. CCM oye! Kasema hata sikubali, karudia tena. Ile kurudia tena, anafanya mtihani zero. Mbunge huyu tuliye naye uwezo ukafaulu, at least tumalize darasa la saba, ndio msingi wa elimu ya msingi. CCM oye! Sasa mtu kama wewe anaponiambia mimi ambaye nimehudhuria shule mpaka suruali kaptula zikatoboka, nywele zikaisha, CCM oye! Ataisoma namba. Bahati mbaya walioipata wanachama wa Chama cha Mapinduzi waliona mimi nafaa kuwa kiongozi, wakanitanguliza mbele kwa maana kuwa mwenyekiti. Hawakukosea, sitowaangusha. Lakini ninachokihakikishia hadhara hii ni kwamba mheshimiwa mbunge atafute kazi nyingine, atafute kazi nyingine. Nimeingia ninayewajua vizuri, lakini nisiyejua kuhongeka. CCM oye! CCM oye! Kwa roho nzuri hii nilionayo, tahakikisha kila sehemu naziba. Dalili mmeziona kwa waheshimiwa madiwani, wakasema hapana, hebu ngoja tuungane na wachapakazi, tuungane na watu ambao tunafanana nao mitazamo. Sasa leo naomba niwakaribishe kwenu madiwani hawa watatu ambao wametoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo, waliowafanya mpaka Chama cha Demokrasia na Maendeleo toka wanashinda hawajawahi kufanya mkutano isipokuwa ni baada ya hawa madiwani kurudi CCM. Ngoma zimewapanda. Sasa nimewaambia sasa hivi tunatangaza kilimo cha nyanya. Kilimo cha nyanya, mvuno wa kwanza ni tenga ngapi? Mvuno wa pili tunakwenda na tenga 6. Lakini mvuno unaofuata tunaenda na magunia, matenga na mabakuli. Hatutaki kupata hasara, kwa sababu tusipofanya hivyo, ndugu zangu, nyanya zitaozea shambani. Nyanya zetu ni viongozi, lakini ni wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambao wanayaona mafanikio ya taifa hili, uchapakazi wa Dr. John Pombe Magufuli, lakini na jembe letu, jembe wembe, Mheshimiwa DC. Makofi kwake.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.